Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeweza kumaliza mchezo salama. Yaliyotokea pale ni moja ya mchezo kwa sababu unajua Senegal ni timu kubwa, ni tofauti na sisi, unajua. Alafu mashindano haya wana experience kubwa sana. Ukiangalia wachezaji ambao wa Senegal ni wengi ambao wanacheza sana mabara ya Ulaya, umeona wengi sana sisi wachezaji ambao tunacheza Tanzania. Kwa hiyo unakuta hata experience sisi pia, unaelewa, inakuwa ni ndogo kushinda wale wenzetu. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho tulikipata jana ni experience kubwa sana kutoka kwetu. Alafu pia tumeweza kujiamini. Ina maana mechi ya jana imetupa muonekano wa mechi ambayo inaweza kuja ni kitu gani ambacho tutakwenda kukifanya.
Na tunaingiaje Juma Alhamis kwenye mechi ya pili?
Mimi nafikiri mechi na Kenya ndio mechi sisi ya kwetu sisi ya kupata point. Mimi ninaamini kabisa, yani hiyo ndio mechi ambayo sisi ya kupata point kwa sababu wale ni majirani zetu tunawajua, umeona? Alafu nao pia wanatujua. Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu wao wenyewe pia wamepoteza na sisi pia tumepoteza. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio mechi ambayo sisi itatupa mwanga kwamba katika mashindano haya tunakwenda wapi na tunahitaji nini. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwa sababu wale ni wenzetu, tunawajua, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri mechi ile yani tukipoteza kusema kweli yani itakuwa sio vizuri kwetu hata kwa Watanzania pia. Kwa hiyo nafikiri ndio mechi ambayo sisi wenyewe itatusaidia kutupa mwanga wa kwenda mbele zaidi katika mashindano, kwa sababu tunaamini, sisi wenyewe tunaamini, tunatamani tufike mbali kwa sababu haya ndio mashindano ambayo kila mchezaji anatamani kuonyesha kitu alichokuwa nacho ili angalau na sisi tupate wachezaji wengi ambao wanakwenda kucheza nje ya nchi ili na sisi tupate experience, kwa sababu kinachotushinda sisi wachezaji wa Tanzania ni wengi ambao tunacheza ndani na soka letu la ndani unalijua jinsi lilivyo. Kwa hiyo nafikiri tukipata wachezaji wengi ambao wanakwenda kucheza nje, nafikiri tutaongeza experience kwa mchezaji mmoja mmoja kujiamini, na nafikiri tutaweza kuletea taifa letu zaidi vizuri.
Subscribe MCL Digital.